Bila shaka utakuwa unafahamu kwamba mzee wa TELESCOPE Majizzo bado yupo katika safari yake ya kumleta mgeni mwingine pale EFM. Nadhani tunaona baada ya kumleta Masanja alipewa kikaratasi cha kumfata mtu mwingine huko alipo na kumleta pale mjengoni EFM. Sasa juzi kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti picha ikimuonyesha akiwa katika pikipiki yake ile, alafu kwenye caption Majizzo akaandika, nimemaliza kazi ya episode ya pili, nina hakika utaipenda. Abiria wangu watatu ananipa mawazo sana. Alafu akamaliza hapa chini kwa kuweka hashtag TELESCOPE. Hiyo ilikuwa ni juzi. Alafu akaposti picha nyingine ikimuonyesha hapa akiwa na Sebo na akiwa katika pikipiki yake ile. Alafu kwenye caption ameandika episode 2 tayari. Hii oda ya abiria watatu ni majaribu. Alafu akamtagi Sebo kwamba abiria wa pili tayari, lakini amepewa oda ya kumfata abiria watatu. Anasema ni majaribu, hatujui ni nani huyo. Mpaka mzee wa TELESCOPE Majizzo anakuwa na uoga, anasema oda ya tatu sio mchezo. Sasa muda mfupi uliopita kupitia tena ukurasa wake wa Instagram, Majay ameposti pikipiki yake ambayo anaitumia kuwafata abiria huko walipo. Pikipiki fulani ukiitazama, nadhani wote hapa tunaiona jinsi ilivyo. Alafu baada ya kuposti pikipiki hii kwenye caption Majizzo ameandika, nitakuja kuwapa story juu ya kijana mwenye kipawa cha kugeuza baiskeli kuwa pikipiki. Nimenunua kwa sababu nyingi sana, nitazielezea sababu zangu pia. Angalia kwa makini hii chombo, utaona sura ya baiskeli na pikipiki. Alafu akaweka hashtag TELESCOPE na mwisho akamaliza na kusema episode 2 ni Jumatatu. Kwa hiyo kumbe hii pikipiki kuna mtu ama kuna kijana ambaye aliitengeneza, aliigeuza baiskeli kuwa pikipiki. Na kweli ukiangalia vizuri hapo unaona kuna muonekano wa baiskeli, lakini pia pikipiki inakuja. Kwa hiyo kuna jamaa ambaye alipewa kazi akaitengeneza hii pikipiki ambapo kwa mara ya kwanza ilikuwa ni baiskeli. Sasa mwisho wa caption yake hapa Majay ameandika tu episode 2 ni Jumatatu. Kwa hiyo Jumatatu tutegemee kumuona abiria mwingine ama mgeni mwingine akitua mjengoni pale EFM. Hatujui atakuwa ni nani, ni nani ambaye pengine atamjoin Masanja kuwa mtangazaji wa EFM. Ni maswali ya watu wengi, watu wengi sana wanasubiria kwa hamu kuweza kuona abiria wa pili, hiyo episode 2 ni nani ambaye pengine siku ya Jumatatu anakwenda kutambulishwa pale. Niambie mtazamo wako ni upi, na pengine labda unaweza ukafikiria ama ukabashiri ni yupi ambaye pengine Jumatatu anakwenda kutambulishwa pale EFM. Tuambie mtazamo wako ni upi, unadhani ni nani? Lakini pia kubwa kabisa, endelea kusalia SnS kwa taarifa nyingi zaidi.
Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah. Donald Esco Donald Mwamba. Oh yeah.
Unapenda tunachokifanya?
Unaweza kutuchangia kuanzia shilingi 500.
Bonyeza linki kwenye maelezo ya video zetu.
Au bonyeza kwenye bana yetu palipoandikwa unga mkono SnS.
Asante. Wewe ni mwana SnS wa kweli.